Ahlan wa sahlan wa marhaba, jambo na karibu mwanagenzi au mwanafunzi katika kipindi kipendacho, kipindi cha UHONDO wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho mtazamaji twaletea kila kaski kwa minajili tu ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha hii takrima kwayo tamrini Kiswahili. Mtazamaji, basi natumai popote pale ulipo ubuheri wa afya wa machuma chapua. Kwangu mie mzima hadidi ja kitai cha mkarara, nashukuru Dayani kwa kuninenesha na kunipa siha anuai. Basi kama kawa jinsi mjuavyo, mtazamaji, natumai umekwisha jitayarisha ipasavyo, na bila shaka tutakuwa tukiangazia nini? Tutakuwa tu tukiangazia tukikamilisha upande ule mwingine ambao tulikuwa tunazungumzia kuhusu nini, kuhusu majina ya ukoo, kisha baadaye tutakuwa na budi kuangazia kwa kiduchu sana mtazamaji, watu na kazi zao. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, kumbuka kuwa ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha hii tasnia Kiswahili. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, ni kipindi ambacho kwacho twaletea kupitia mitandao aina aina ikiwemo mitandao ya YouTube. Basi ingia pale YouTube mtazamaji, Sakura Sakura, kisha mtazamaji utanipata kwa njia muktadha sana, Kubasu Wanyonyi YouTube, na ufanye nini? Usarakwe mtazamaji, yani subscribe, na vile vile usisahau kufanya nini? Kufuatiliza, yani kufollow, na pia utume pale ujumbe wako ama maoni yako nidokezee. Je, unapokea vipi kipindi hiki mtazamaji, na wapokea ukiwa nini, ukiwa sehemu zipi kwazo takrima kwa hiyo tamrini, na labda unapokea kipindi hiki au unaelimika ama unajielimisha kupitia kipindi hiki ukiwa na labda nani mtazamaji, na mambo yatakuwa vipi? Mambo yatakuwa hauna sana. Na pia usisahau kushirikisha mtazamaji, unaweza ukashirikisha na Dayani mwenye kujalia jala zake neema ama Jalali mwenye kujalia waja wake neema tolatola, bila shaka atakujalia maradufu. Basi tukikamilisha majina ya ukoo, niliweza kuwadokezea kuna mambo mengi ambayo tuliweza kuangazia katika majina ya ukoo. Mojawapo ikiwa gani? Tuliweza kuzungumzia kuhusu mwamu au mlamu, majina ya ukoo, na nikawadokezea tathmini kwa kuwa muamu au mlamu ni nduguze mkeo, ndugu za mke wako mtazamaji. Tunapozungumzia kuhusu ndugu, tuna ndugu wa kike na tuna yule wa kiume mtazamaji, ambaye sasa hivi basi huitwa nani? Nduguze mkeo ama ndugu zake mke wako mtazamaji, ambaye sasa hivi anitazama huitwa muamu au nani? Au mlamu. Hasa wa kike ni mlamu, wa kiume ni nani? Ni mwamu mtazamaji. Lakini bado yote unaweza ukashirikisha tu na kuitumia tu jinsi ilivyo mtazamaji. Na vile vile kando na muamu au mlamu kuna yale majina ambayo kwa pia yalifaa tuangazie kama vile mjoli. Tunaye mjoli mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, tuna mjoli, na tukiangazia kwa upana mjoli ni nani? Mjoli ni kizalia cha mtumwa ambaye bila shaka tunasema fika kwa wacha huru ama kizalia cha mtumwa aliyeachwa huru. Mzalia wa mtumwa, mtumwa aliyeachwa huru. Mara nyingi wajua fika kuwa mtumwa wa hana lake mtazamaji. Basi lakini wapata fika kwa kizalia chake bila shaka wenda uachiliwa huru mtazamaji. Basi mjoli ni mzalia wa mtumwa aliyeachwa huru, mtazamaji, ambaye sasa hivi wafanye nini? Ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha kabla tu nini, labda kabla tuendelee mtazamaji, ningependa tu labda nikudokezee maana nini, labda kuna mwingine anajiuliza labda Kuwa mtumwa ni nani hasa? Basi ningependa tu nikudokezee ili uweze kufanya nini, uweze kupata uhondo kamili mtazamaji, ama uweze kupata uelewa zaidi mtazamaji. Basi mtumwa ni nani mtazamaji? Mtumwa kulingana na jinsi ninavyoifahamu mie kama Kubasu ama mwalimu Kubasu, basi tutapata fika kuwa huyu ni nani? Nikieleza tu kwa ufupi tu bila kupoteza nini, bila kupoteza muda, ni mtu ambaye mara nyingi unapata fika kuwa huwa anawekwa katika hali kinzani mtazamaji, hali kinzani ambayo kwa bila shaka hapewi nini, hapewi wakati mbadala wa kutekeleza mambo yake ama jambo lolote lile mtazamaji ambaye sasa hivi wafanya nini, yanisikiza ama yanitazama, basi huitwa mtumwa, ama unaweza sema tu mtu ambaye anafanya nini, anamilikiwa na mtu mwingine, mtu ambaye anamilikiwa na mtu mwingine ama anayefanya nini, anayefanyishwa kazi bila malipo. Huyo tunaweza sema ni mtumwa, anamilikiwa na mtu mwingine na bila shaka hufanyizwa kazi bila nini, bila malipo, na hapewi nini, hapewi nafasi yoyote ile. Mtazamaji utapata fika kuwa anafanya kazi nyingi mtazamaji, kazi za tunasema kazi za sulubu mtazamaji, ambazo ni kazi nyingi inayohitaji nguvu nyingi mtazamaji, lakini mtu huyo hapati malipo kamwe abadan katani mtazamaji. Basi mtu huyo tunamuita nani? Twamuita mtumwa kwa sababu hana ule uhuru, ana nini, anafanya chini ya mtu mwingine ama amemilikiwa na mtu mwingine, na bila shaka hapewi uhuru huyu mtu. Basi akipata mwana, bila shaka mwanaye kwa kuwa huenda labda akakosa kupitia yale anayopitia mvyele wake, basi hicho kizalia watu waita nini? Watu waita mjoli, kizalia cha mtumwa aliyeachwa huru mtazamaji, ama aliyeachwa huru mtazamaji, ambaye sasa hivi wafanya nini? Yuanitazama. Kisha tukimalizia malizia tuna mjane, mtu aliyefiwa mume au mke. Mjane aliyefiwa mume au mke huitwa mjane. Kisha tuna kiokote. Kiokote ni nani mtazamaji? Basi bila shaka kiokote ni mtoto yatima asina wazazi, aidha mama au baba, basi huitwa kiokote. Yaani Kiswahili cha neno yatima ni kiokote. Yatima, yatima, kiokote au yatima. Kisha nimesema asiye na wazazi, aliyefiwa wazazi, aliyefiwa wazazi au wazazi wote, wazazi wote au wazazi, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Kisha tuna wake waliolewa kwa mume mmoja, yaani ndoa ya wake wengi mtazamaji. Ndoa hiyo tunaita ndoa ya mitala au mitara, ndoa ya mitala au mitara, mitara. Basi mitala au mitara ni nini? Ni wake waliolewa kwa mume mmoja au ndoa ya wanawake wengi, wake walioolewa kwa mume, waliolewa na mume mmoja au walioleka kwa mume mmoja, mume mmoja, au bila shaka pia waweza sema ndoa ya wake wengi, ndoa ya wake wengi, wake wengi. Kisha ndoa hii au wanawake bila shaka wakutanapo pamoja wataitana Hawa ni wake wenza mtazamaji, utasikia mwingine akamuita mwenza, basi hawa ni wake wenza, au katika umoja tusema mke mwenza mtazamaji, ambaye sasa hivi yafanya nini? Yuanitazama. Mke mwenza ni jina wanaloitana wanawake waliooleka katika boma moja ama walioleka waliomwelekea mume mmoja, ambayo bila shaka nimeweza kudokezea fika kuwa ndoa hiyo huitwa ndoa ya nini? Ndoa ya mtala, mitala au mtara au mitara, mtazamaji ambaye sasa hivi yuwafanya nini? Yuwanitazama. Basi kisha tuna mkwerima mtazamaji, mkwerima au kipenda kawere. Basi mkwerima au kawere na wanawake waliolewa katika boma moja kwa ndugu wawili tafadhali. Mkwerima pia huitwa kawere. Basi hawa ni wanawake walioolewa na ndugu wawili, na ndugu wawili au zaidi mtazamaji, wanawake waliolewa katika boma moja kwa ndugu wawili. Katika boma moja. Wanawake waliolewa na ndugu wawili katika boma moja, au wanawake walioolewa katika boma moja na ndugu wawili. Hao wanawake basi wataitana wakerima mtazamaji, au tutaita wakerima mtazamaji, au katika umoja ni mkwerima au kaweri. Basi ikiwa pale nyumbani wewe labda wewe kaka umeoa na una kaka yako pia ameoa bila shaka, basi hao wanawake ndio tuwaita vipi? Hao wanawake ndio sasa wakerima au wakwerima mtazamaji, ambaye sasa hivi yanitazama, mke wako na nini na ule mke wa ndugu kaka yako mtazamaji, hao ndio tuwaita vipi? Wakwerima au kaweri, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Wanawake waliolewa katika boma moja na ndugu wawili. Natumai umeweza kulifahamu hilo mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Na nikasema vizuri fika kuwa mke mwenza ni jina wanaloitana wanawake walioolewa ama waliolewa na mume mmoja mtazamaji. Mimi kwa mfano tu tuseme nimeoa wake zaidi ya watano, 10 mtazamaji, basi hao wake zangu bila shaka watakuwa wanaitana wake wenza, yani mke mwenzangu, mke mwenza mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Lakini sasa mke wangu na mke wa kaka yangu mtazamaji, hao sasa hao ni wakwerima mtazamaji. Wakwerima ni wanawake waliolewa katika boma moja kwa ndugu wawili. Natumai umekwisha lifahamu. Kisha tuna nani? Tuna baba mlezi, tuna baba wa kambo, tuna baba mrithi na tuna baba wa kupunga mtazamaji. Baba wa kupunga, baba mlezi. Nataka tu nikutofautishie baina ya wazazi hawa. Tuna baba mrithi, tuanze na baba mlezi. Tuna baba mlezi. Basi baba mlezi tunaweza sema fika kuwa ni mwanaume anayekulea ambaye hamna uhusiano wowote wa kidamu. Anakulea lakini hamna uhusiano wowote ule wa kidamu. Mwanaume anayekulea ilhali hamna uhusiano wowote ama hamna naye uhusiano wowote wa kidamu. Anakulea tu mtazamaji, mtu ambaye amejitolea kukupa malezi, basi huyo ni baba mlezi.
Kisha tuna baba wa kambo, ni mume wa mama asiye baba mzazi. Mume wa mama asiye baba mzazi. Baba wa kambo, mume wa mama, mume wa mama asiye baba mzazi. Baba mzazi huyu sio baba mzazi, si aliyekuzaa mtazamaji, basi huyo ni baba wa kambo. Mtazamaji ambaye sasa hivi labda tuseme wewe ni mwana haramu, na mwana haramu chambilecho wahedi waliokulikuntu funika kombe, mwana haramu afanye nini? Mwana haramu apite. Basi mwana haramu tu ni mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Mtazamaji, umezaliwa kabla mama ama umezaliwa kabla mama au baba, mama aole apate nini, apate nyumba, ama umezaliwa kabla baba apate jiko. Mtazamaji, wewe ni mtoto ambaye umezaliwa kando ya nini? Kando ya ndoa. Basi mtoto aliyezaliwa kando ya ndoa katika lugha nyenzi ya Kiswahili twaita nini? Twamuita mwana haramu, mtazamaji, katika lugha nyenzi tasnia Kiswahili. Basi chambilecho wahedi waliyekulikuntu funika kombe, mwana haramu afanye nini? Mwana haramu apite. Siku moja nitawaelezea maana halisi ya methali hiyo mtazamaji, tutakapokuwa tukiangazia uchambuzi kwa wa nini wa methali. Na usisahau, nikisahau nikumbushe. Basi twenda moja kwa moja karitadi kwa baba wa kupunga. Ni baba anayekulea na kukutunza kwa kukutoa mahali ilhali si baba mzazi anayekulea. Baba wa kupunga. Baba wa kupunga anayekulea na kutoa mahali ilhali si baba mlezi. Mtazamaji, huyu sasa twamuita nani? Twamuita baba wa nini? Baba wa kupunga. Kwa mfano tu, mara nyingi siku hizi unapata fika kuwa unajua nini imeharibu mambo mengi sana ya mambo ya teknolojia na nini na mtazamaji, basi unapata fika kuwa pia naweza sema fika kuwa pesa pia imeharibu mambo mengi. Unapata fika kuwa mtu labda anazo hela, anasema pana, mimi hamna haja nioe ama nioleke, nini nifanye nini ndio niwe na watoto katika ndoa. Basi anasema nini? Anasema si pesa ninazo, hela ninazo, hizi darahima zafanya nini, kazi zake ni nini? Basi anaenda pale ana nini, kuna sehemu ambazo labda wanafanya hiyo biashara ya ku nini ya kuuza watoto, anaenda pale anachukua mtoto anafanya nini, ana nini kwa njia ya nini, sasa anabadilisha na nini na hela, kisha anachukua huyu mtoto kama wake halisi. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, ama kuna njia nyingine ambayo natumai ni hivyo sasa mtazamaji, hiyo ndio, huyo ndiye baba wa kupunga. Na kuna yule baba mlezi ambaye anasema pana, labda unapitia matatizo sihaba, akaamua hapana, wacha nichukue huyu mtoto nimlee kama mtoto wangu, nimtunze, nimfanyie chochote kile ambacho kwacho ningeweza kumfanyia mtoto wangu wa halisi. Ama pia ana tu watoto lakini akaamua wacha kuchukua kulee kwa sababu na za hapa na mambo ya, ambayo labda madhila ambayo kwayo unayapitia. Huyo ni baba mlezi. Lakini huyu wa kupunga ni ule ambaye anafanya nini? Anaenda sehemu fulani kisha anafanya nini? Katika lugha ya Kimombo husema ni nini? Ni kuadopt, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama, si natumai sio kuadapt ama kuadapt mtazamaji ni kuadopt mtazamaji ambaye sasa hivi afanya nini? Yanitazama. Basi huyo anaitwa baba ama baba wa kupunga, amekupunga mtazamaji. Hiyo adoption mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Haya, kisha tuna nani? Tunaye Suria. Tunaye Suria. Suria ni nani? Suria niliwadokezea fika kuwa ni mjakazi anayefanywa mke na tajiri wake. Mjakazi anayefanywa mke, Na tajiri wake. Tuseme wewe umeajiri pale mjakazi, tuseme hapo Bwana Cleophas Odhiambo umeoa pale, ama kunradhi, sio kuoa, umeajiri mtu pale Bwana Cleophas. Natumai Cleophas unanisikiza vizuri sana. Nimeamua nitumie mfano wako, au nitumie wewe kama mfano, kwa sababu hao wengine nikitumia kama mfano watafanya nini? Watanitafuta. Sitaki nini? Sitaki vita. Basi Cleophas amefanya nini? Mungu amemjalia pale, kisha baada ya Mungu kumjalia akaamua pana, hivi wacha nifanye nini? Wacha nimwajiri ama nitafute mjakazi yule mtoto wa kike au mwanadada, ili anisaidie katika kazi za nyumba ama asaidie mke wangu katika kazi za nyumba. Labda mna shughuli sihaba ambayo hamwezi mkaangazia tena mkaongezea mengine, huenda labda mke yuaenda kazi yuarejea akiwa amechelea pale, ama tu wewe tu uko peke yako tu unaishi peke yako tu, na ukaamua pana, wacha nimwajiri mjakazi ambaye atakuwa akinisaidia kazi hizi kwazo za nyumba. Na katika hiyo harakati umemwajiri mtazamaji, nazungumza naye Cleophas amemwajiri mjakazi pale. Baada ya kumwajiri basi aka nini katika hiyo kuzoea na uzoefu mtazamaji, Cleophas amekwisha zoea na yule mjakazi wake na kwa sababu pia haya sitaki kuyazungumzia mambo mengi haya. Ghafla bin vu Bwana Cleophas akaamua pana, liwalo na liwe, na basi akazungumza na huyu mwanadada. Kumbuka ni mjakazi wake, akazungumza naye wakaelewana. Mwishowe sasa wakajiingiza, wakajitoma katika lindi la nini, lindi la amemposa tayari, amekwisha mposa mwanadada. Basi wamejiingiza, wameingia katika lindi la mapenzi, mapenzi yananoga pale, na bahati nzuri au mbaya wakapata pale mwana mtoto. Basi ukumbuka huyu alikuwa mjakazi na akamfanya sasa, baada ya kupata mtoto akaamua hapana, wacha sasa tuishi pamoja kama mke na mume, ama mke, ama ahali na nani, ahali na bwana, mke na mume. Basi wakaamua sasa waishi pamoja. Basi wanapoishi pamoja sasa, sio mjakazi tena, ni mke wake Cleophas ambaye sasa hivi wanitazama, Cleophas Odhiambo. Basi huyo mjakazi ambaye Cleophas umemfanya kuwa mke wako, huyo sasa tunamuita Suria. Na yule mtoto ambaye, yule mwana ambaye mmepata na huyu Suria au huyo mjakazi wako, basi huitwa Suriama. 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 Basi Suriama ni mwana aliyezaliwa kati ya tajiri au mjakazi na tajiri wake. Mwana aliyezaliwa kati ya mjakazi na tajiri wake, kati ya mjakazi na tajiri wake, tajiri wake mtazamaji, basi yeye huitwa nani? Yeye huitwa Suria. Kisha tuna mfaruku. Mfaruku ni mwanamke aliyefiwa mume. Mwanamke aliyefiwa mume huitwa mfaruku. Kumbuka mjane tu ni jina ambalo huorodhesha wote, aliyefiwa mume au aliyefiwa mke huitwa mjane. Lakini sasa hapa kuna namna ambavyo kwavyo tunaweza tukayatenganisha katika Kiswahili, na ambayo bila shaka twapata tukakuwa mfaruku ni mwanamume aliyefanya nini? Ni mwanamume aliyefiwa mke huitwa mfaruku. Mwanamke kunradhi, aliyefiwa mume, mfaruku. Mfaruku, mwanamke aliyefiwa mume, aliyefiwa mume, huyo ni mfaruku. Kisha kando na mfaruku tuna nani? Tukimaliza malizia mtazamaji, Tuna labda nilikwisha elezea kuhusu umbu. Umbu ni jina wanaloitana ndugu wa kike na wa kiume wa uzao mmoja, ni umbu mtazamaji. Kisha nikaweza kuwadokezea fika kuwa natumai sikuelezea kuhusu kijana aliyebalee na hajaoa. Natumai nilielezea kuwa ni mkembe. Mkembe ni kijana aliyebalehe na bila shaka hajafanya nini, hajaoa, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Kisha mtu anayekaa ndani kwa kutawishwa huitwa mwari. Mwari, mwari, anayekaa ndani, anayekaa ndani kwa kutawishwa, kwa kutawishwa huitwa mwari, mtazamaji ambaye sasa hivi afanye nini? Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, ujue fika kwa anayewekwa ndani kwa kutawishwa, mtazamaji, huitwa mwari. Mwari ni mtu anayekaa ndani kwa kutawishwa. Kisha kando na mwari, tukimalizia malizia, mtazamaji ambaye sasa hivi labda yanitazama kupitia kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii, tunataka tu tumalizie malizie, na kabla nini, labda ningependa tu nikudokezee fika kwa labda kuna wengine anajiuliza, je, mwari ni nini? Basi mwari tu ni mtu anayetawishwa ama mgonjwa anayewekwa ndani ili atibiwe bila kuonwa na nini, bila kuonwa na watu. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, yeye twaweza sema fika kwa huitwa mwari. Ama pia maharusi wanaofanya nini, wanapokuwa katika fungate, basi yeye au wana nini, huyo huitwa nani? Huitwa mwari. Maharusi wanapokuwa katika fungate, ile honeymoon, mtazamaji. Wakati mwingine yabidi nifanye nichanganye ndimi ili uweze kunifahamu kwa njia muktadha sana. Basi hao ni nini? Hao tuwaita mwari. Huyo ni mwari mtazamaji, ambaye au maharusi hao ni mwari. Kisha tuna nani tena? Bila shaka tuna mwanyumba nilikwisha waelezea. Tuna nyanya mkuu, ni mama wa nyanya yako mtazamaji, ambaye sasa hivi hiyo anitazama. Nyanya mkuu, nyanya mkuu ni nyanya, ni mama wa nyanya mtazamaji. Mama wa nyanya huitwa nyanya mkuu. Kisha nilikuwa nataka tu labda nikuelezee kidogo tu sana kuhusiana ama kuhusu neno tawisha. Kutawisha, kutawisha tu ni ile hali ambayo kwa bila shaka unapata kufika kwa mtu anawekwa ama nini, mtu anawe ama kuweka mwari ndani ama unafanya nini, hiyo hali ya kuweka mwari ndani mtazamaji ndio huitwa kutawisha. Mtazamaji, unamweka mtu ndani, labda utaki aonekane, aonekane mtazamaji. Hiyo ndio kwayo twaita nini? Twaita mwari. Unapata fika kuwa hapo awali ama katika enzi za babu na walikuwa wanapata fika kwa sielewi iwapo mambo kama haya bado yanatokea hadi sasa hivi. Mtu unapata tulikuwa tunaelezea fika kuwa nikiwa na nini, nilikuwa nimekaa pale na bibi yangu ama bikize wangu au yani nyanya mtazamaji, kuna yale mafunzo ambayo alikuwa yanifunza, ananiambia mjukuu wangu, kuna anajaribu kunielimisha kuhusu mila na desturi ambazo kwazo nini, na alikuwa ananielekezea fika kuwa mwanamke kuna zile nini unapata mwanamke akikwisha oleka ama ameoleka, baada ya kumwoa mke, kuna zile siku ambazo kwa huwa anawekwa ndani mtazamaji, ili asifanye nini, haruhusiwi kutoka nje kamwe katu abadani. Basi sijui ni kipindi cha muda gani, sielewi ni siku 3, sielewi ni siku ngapi hapo, siku nini, siku nini vizuri, sikuelewa vizuri sana, lakini nakumbuka tu akinidokezea kwa kuwa mwanamke anapooleka ama baada ya kuolewa ama baada ya kuoa mke, kuna kipindi ambacho kwacho hupewa ambayo bila shaka haruhusiwi kutoka nje na kuonekana na mtu yeyote.
Hicho kipindi ama mtu kama huyo ndiye kwaye huitwa nani? Huitwa mwari. Na nikueleza fika kwa pia mgonjwa ambaye anawekwa ndani ili asionekane na asione na watu, bila shaka huitwa mwari. Basi kutawisha ni ile tu unawekwa ndani ili usionekane na mtu yoyote, mtazamaji ambaye sasa hivi wanitazama. Kisha tukimalizia malizia tutamalizia labda na nani? Tutamalizia na mtawa. Mtawa ni mwanamke anayewekwa ndani na kuangaliwa asitoke ovyo, mtazamaji. Mtawa, mwanamke anayewekwa ndani na kuangaliwa asitoke ovyo. Mtawa, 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 mwanamke anayewekwa ndani ni kama tu yule mtu anayewekwa ndani kwa kutawishwa. Sasa mwari ni mtu yote, aweza kuwa ni mgonjwa, aweza kuwa ni nini hivyo, mtazamaji. Lakini sasa tukirejelea katika mtawa, tunaweza sema sasa mtawa bila shaka tuwazungumzia nani? Mtawa bila shaka sasa tuwazungumzia hasa nani? Mwanamke ambaye huwekwa ndani kulingana na jinsi nilivyokuelezea nilipokuwa nikidokezewa na bikize wangu. Basi mwanamke huyu sasa, hasa kwa mwanamke, mwari ni mtu yote yule, aweza kuwa ni huyo mwanamke mgonjwa nani, mtazamaji. Lakini sasa mtawa ni huyo mwanamke sasa halisi kabisa, mwanamke anayewekwa ndani na kuangaliwa asitoke ovyo, na kuangaliwa asitoke ovyo, asitoke ovyo, asitoke ovyo. Sasa huyu alikuwa nini? Hii kulingana na jinsi nimekuelezea, angetoka tu mara moja moja, labda akienda mambo yake mawili matatu, labda yaenda pale haja nini, lakini mara nyingi ulikuwa unapata watu hao, huyu mwanamke huyu hakuwa anaruhusiwa kutoka tu ovyo ovyo, basi alikuwa anaangaliwa ili asitoke fanya nini, asitoke ovyo. Mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama, basi tukimalizia tuna nani? Tuna mnuna. Mnuna ni yule nduguyo mdogo, mtazamaji. Mnuna huyo ama ndugu huyo mdogo huitwa mnuna. Sio lazima awe ule wa mwisho kuzaliwa, anaweza kuwa yule mdogo wako, bila shaka utamuita mnuna, labda wa kufuata, wa katikati, wa mwisho. Mtazamaji utamuita bo, ili mradi ni mdogo wako, basi huyo ni mnuna wako, mnuna, nduguyo mdogo, nduguyo mdogo, mdogo. Kisha mtoto wa mwisho kuzaliwa huitwa kiziwanda au mziwanda. Mziwanda, mziwanda au muziwanda, mziwanda au muziwanda. Mwana wa mwisho kuzaliwa katika nyumba, mwana wa mwisho kuzaliwa katika nyumba. Kisha mwana wa kwanza kuzaliwa huitwa chudere, chudere au mwanambe, mwanambe. Pia waweza ita kifungua mimba, mtazamaji. Chudere au mwanambe ni mwana wa kwanza kuzaliwa katika nyumba, ilhali ule wa mwisho kuzaliwa katika nyumba huitwa nani? Mziwanda au muziwanda. Basi natumai unazidi kuelimika kupitia kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na nini na Isimu Jamii, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha wazazi wa mke nilisema huitwa au ni wakwe, mtazamaji, au mkwe. Mzazi wa nani? Mkwe ni wazazi wa mke wako huyo au ni mkwe. Na mbana tuna mama mkwe na baba mkwe, na nilisema ni neno ambayo itumika kwa mwanaume ndiye atakayemuita mamaye mke wake atamuita mama mkwe ama mkwe, na babaye mke wake atamuita nani? Atamuita ba mkwe au baba mkwe. Ile hali mke wangu atamuita mamangu vipi? Mavya, naye babangu hana budi kumuita nani? Kumuita bavya. Na dada yangu, bila shaka mke wangu atamuita dada yangu wifi, ila sio shemeji. Ni kaka yangu ndiye atakayemuita shemeji. Kaka yangu atamuita kaka yangu shemeji, ilhali mke wa dada yangu, bila shaka mke wangu atamuita dadangu Wifi. Natumai umekwisha yafahamu. Nikueleza fika kwa mie naye nduguze mke wangu nitamuita muamu au mlamu, hasa mlamu kwa mtoto wa kike ama dada yake, na muamu ni kaka yake, kaka wa mke wangu mtazamaji, ambaye sasa hivi ama waweza tumia tu kwa jumla tuseme muamu au mlamu ni nduguze mkeo mtazamaji, ambaye sasa hivi afanya nini, yuani tazama. Na nikaeleza fika kuwa hawa wanawake wazazi hao sio wanawake ila wazazi hawa wanapokutana bila shaka wataitana kivyere. Kivyere ni jina wanaloitana wazazi wa mke na wazazi wa mume wakutanapo ama pindi wakutanapo pamoja. Bila shaka natumai umekwisha yafahamu. Tukimaliza kabisa, tuna nani? Kirimale, mwanamke aliyepewa talaka, yani mtaliki. Kirimale, Kirimale, Kirimale ni mwanamke aliyepewa talaka, pia waweza ukamuita mtaliki. Kirimale au mtaliki, huyu ni mke aliyepewa talaka, mke aliyepewa talaka, aliyepewa talaka huitwa kirimale au mtaliki. Na mengine ambayo bila shaka tujaangazia, nikimalizia kabisa, mwisho kabisa tuna kijana, na ni neno ambalo nimelikumbuka kabla nifunganye virago. Kwa sababu gani? Ni neno ambalo mara nyingi huwa linatumika vibaya ama linatumika ama watu wanaichukulia visivyo. Mtazamaji, kijana, kijana ni mtoto yeyote yule, awe mtoto wa kike au wa kiume, aliye na umri wa kati ya miaka 10 hadi 30 au ikizidi sana 35, basi huitwa kijana. Tafadhali, nimesema kijana ni mtoto yeyote yule, mtu yote yule aliye na umri au mtoto yote yule aliye na umri wa kati ya miaka 10 hadi 30 au ikizidi sana 35, awe mtoto wa kike au mtoto wa kiume huitwa kijana. Tafadhali, sababu zipi zinazofanya nitoe maelezo bayana kuhusiana na neno hili? Ni kwa sababu kwa mfano ukiita mtoto wa kike pale, labda uko darasani unamuita mwanafunzi mtoto wa kike pale, unamwambia wewe kijana ama kijana njoo hapa, anakwambia mwalimu, la hasha, hapana, tafadhali, mimi si kijana, mimi ni msichana, tafadhali. Na hivyo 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 vivyo hivyo ndivyo kwavyo pia hutumika. Watu wengi wanadhamiria fika kwa kijana ni mtoto mvulana. Tafadhali, kijana sio tu mtoto mvulana. Sikatai kuwa si mtoto mvulana. Nimesema kijana aweza kuwa mtoto wa kike au wa kiume, aweza kuwa huyo mvulana au msichana, tafadhali, ili mradi awe na miaka ya kati ya awe na umri wa miaka kati ya 10 hadi 30 ama ikizidi sana 35. Huyu ataitwa kijana tafadhali. Basi iwapo una miaka 30 pale, mwanadada ama kaka, ujue kuwa wewe ni kijana. Tafadhali, natumai nimetoa maelezo bayana kuhusiana na neno hilo ambalo kwalo watu wao wanalichukulia visivyo. Tafadhali basi, mtoto wa kike ukiitwa kijana, ujue kuwa tafadhali huyo mtu hajakosea ama hajakubeza wala kukudharau mtazamaji au mwanafunzi au mtoto yote yule ama mtu yote yule wa kike. Anaweza kuwa hata sio mtoto tu, wewe labda umeoa ama umeoleka pale na wewe bado hujapitisha umri wa kuitwa mzee, maana Kiswahili cha kijana huwa ni mzee. Basi wewe ni kijana iwapo ili mradi una miaka 30, kuanzia miaka 10 hadi 30 au 35 ikipita zaidi, wewe ni kijana. Kisha basi natumai tumekwisha angazia mambo mengi. Kapera nilieleza kwa mwanamume ambaye hajaoa, mtazamaji, mwanamume ambaye hajaoa, yani hajapata nini, hajapata jiko. Na nikimalizia fika kwa ningependa tu nikuelezea fika kwa tofauti iliyopo kati ya kupata jiko na kupata nini na kupata nyumba. Mara nyingi pia neno hili au maneno haya mawili huwa yanatumika visivyo. Unasikia mtu akisema mwanadada fulani amefanya nini, Amepata jiko. Tafadhali, mwanadada hapati jiko, mwanadada hupata nyumba, ilhali mwanamume ndiye hupata jiko. Kwa sababu zipi? Hili ni neno ambalo niliweza kuinini baada ya kuketi chini kama mtafiti, kama Mswahili mtafiti, nikaweza kubaini kweli ni ukweli shadidi kuwa ni mvulana au mwanamume ndiye hupata jiko, kwa sababu unapopata pale mwanamke umepata pale mwanadada. Mtazamaji, bila shaka mara nyingi kazi yake atakuwa na kusaidia katika kazi za unyumba pale, hasa za upishi pale. Unajua wavulana na wajua vizuri sana wanaume tunakuwa na udhaifu hasa ukirejelea upande wa nini, upande wa mapishi pale. Sasa unapata mtu, mara nyingi mtu atafanya nini? Ataoa pale ili apate yule kwa kumsaidia msaidizi wake, na katika kumsaidia hasa kazi pale za upishi nini, hasa ni za upishi mtazamaji. Na ndio maana watu tunasema mwanamume amepata jiko, kwa sababu yule ni kama jiko. Unajua jiko ni kifaa ambacho kwacho tumika katika upishi. Tuna aina nyingi kwanza jiko, tuna jiko la utambi, tuna la jiko la nini gesi, tuna majiko aina tofauti tofauti mtazamaji. Na mwanamke naye upata nyumba kwa sababu zipi? Umetoka kwenu mwanadada ukaja huku hukubeba nyumba yenu, ile nyumba yenu umepata huku, huyu kijana huyu mwanaume amefanya nini? Amejenga pale nyumba vizuri, ama mmejenga vizuri, amekujengea pale, sio wewe utajenga. Utajenga. Sielewi hapo kuna mila na desturi za jamii fulani ambao mwanamke ndiye anajenga nyumba hiyo, sijui. Nazungumza kuhusu mila na desturi zetu mtazamaji. Basi unapata kuwa mke ama mwanadada nikimuoa mimi ni mie ndiye nitakayemjengea, ama atapata pale nishajenga pale. Sasa atakuwa amepata nyumba hiyo, ni nyumba yake, lakini ni mie nimemjengea. Basi ndio maana tunasema fika kwa mwanadada upata nyumba, ilhali mwanamume upata jiko yule atakayemsaidia hasa katika pale mambo ya upishi na mambo mengine mengi ya unyumba, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi nashukuru sana kwa wito wako Chambilecho Wahedi waliyekulukuntu, kubali wito ila kataa uitwalo, iwapo halina nini, halina maslani nawe mtazamaji. Basi kaditadi tamati na ngangu nashusha kwa mahanjamu kedekede mtimani mwangu, nikitumai fika kwa dayani mwenye kujalia jala zake neema tolatola kijalia tena kaski nyingine taweza kufarikiana mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kabla niwafanye nini, kabla nifunganye virago, ningependa tu turudi katika kidogo tu dakika moja ama sekunde katika kipindi cha Je, Wajua mtazamaji. Basi natumai uko nini? Natumai mtazamaji uko fanya nini? Uko. Basi mtazamaji, je, wajua kuwa kinu ni aina ya mashine inayotumika kusaga nini? Kusaga mahindi. Tunasema kusaga, sio kushiaga ama kusiaga, tafadhali, ni kusaga. Kinu ile mnaita mwatumia vibaya, mwasema tingatinga, tafadhali ni kinu, aina ya mashine inayotumika kusaga mahindi. Na ujue fika kuwa neno hili lina maana zaidi ya moja. Sasa usije uka nini nami wasema pana mwalimu kinu, kile ambacho kwacho mimi nakifahamu ni kifaa cha kinachotumika kutwangia nafaka. Tafadhali sikatai kuwa ni kifaa cha kutwangia nafaka. Neno kinu ni neno lililo na maana zaidi ya moja ambayo kwa bila shaka twaita vipi? Twaita kitae. Basi uwe na wakati usiokuwa na bugdha wala mishemishe kaditadi tukapofalikiana inshallah. Wassalam.